Katika janga la umaskini. Lakini kama tutashikamana, tukatoa mioyo yetu chuki, narudia hapo, kama tutashikamana, tutatoa mioyo yetu chuki ambayo tukikutana tunasalimiana na kuchekeana, lakini rohoni watu wana vitu vya ajabu, hatuwezi tukaijenga industry ya nchi hii. Tutakuwa tunatumia muda mwingi wa kufanya press, tutakuwa tunatumia muda mwingi wa kubishana, na huu muda ndio tulikuwa tunatakiwa tufanye sanaa yetu ifike mbele zaidi. Ndugu zangu, mwaka 1992, nawapa story kidogo. Mwaka 1992 wakati Mwalimu Nyerere ameomba na Tanzania inaingia katika mfumo wa vyama vingi, wengi mlikuwa wadogo hapa na wengine hawajazaliwa. Wakati Mwalimu Nyerere na Tanzania kwa ujumla tunaingia katika mfumo wa vyama vingi, kulifanyika kura za maoni, tuingie ama tusiingie. Katika kura zile waliosema hapana, hatuhitaji kuingia katika mfumo wa vyama vingi walikuwa 80%. Ndio. Wengine ikafikia wakati wakaanza kumwambia Bwana Mwalimu, sasa tukiingia katika mfumo wa vyama vingi inakuwaje? Wakazungumza hivyo. 20% ilikubali kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Ilikubali hadharani, ilikubali. Mwenye akili akakaa akajitathmini. Mwalimu akasema ni bora nitoe furaha ya watu wachache 20%, na hawa 80% wakiona ukubwa wa hili watajiunga nao. Alikuwa anamaanisha sana. Ile asilimia ile 20 ndio ilipewa nafasi, ndugu zangu, ndio ilipewa nafasi. Sasa juzi vimetoka vikao, ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifata shirikisho kwamba jamani, mimi na weredi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi. Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weredi wangu, na sio dhambi. Sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, nikafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao, mimi nimeishi katika maisha ya mziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza, nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule mama Segere. Napata simu, Steve, twende, tunamaanisha. Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyo ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tu kufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako akafanyaje? Kasema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea.
Kwa weledi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania. Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza. Haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho. Sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia hii kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema, na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara. Hana. Labda wenzetu walioendelea. Msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja. Tupo. Jana umeupiga mwingi. Umeupiga mwingi vipi, watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua lishirikisho baada ya package sasa, li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla, wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda. Nampongeza sana Asha, kuna muda. Binadamu wa ajabu. Kuna muda huu mziki wa dance mtu unakaa hivi, unajua kabisa sasa engali unaenda kufa huu. Kiingilio bia. Nani anapambana nao? Uwalipe mshahara, ile ni ajira ndugu zangu. Kuna Msondo wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna Sikinde wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna FM Academia, sijui kuna, yani kuna bendi nyingi sana. Pale ndio sehemu wanapopata nini? Chakula. Wanakula na watoto. Taarabu imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika kwa sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa hype ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi! Taabani. Lakini sio kwamba utaabani wao wanajitakia. Hawana daraja. Hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege. Hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu. Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha. Ni maoni, maoni hayakataliwi. Ila usisahau maoni yanapokelewa. Nilimshangaa mbunge mmoja hivi. Nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichokuwa anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tuwe na msemaji wao huyo, hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarab basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe. Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco. Watakuona saa ngapi kule? Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitaki tuongee hapa. Mshindi wa 6 kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya 6, tushikamane. Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, lakini tusisahau. Wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu. Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika. Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu ni wa Mitego, mimi nampenda sana. Bwana muziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri. Anajua sana muziki huyo. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala. Unategemea huyo atanipenda mimi? Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida. Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wanaonipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane. Ndugu zangu, nacheka.
Na sijaja hapa kumsema mtu. Nimekuja hapa kuambia kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician. Sio wanavyoongea hapa, wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Hawa wanaopinga wanataka vyama gani? Huko waliko ni wanachama hai. Tujiulize tu. Wanachama hai wale. Na mimi nilikuwa naomba sisi wengine tulikuwa kwa ajili ya kuhamasisha kuwa daraja, vifufuliwe, viboreshwe na vio wanachama, sio mradi mwanamuziki basi anakenua domo tu. Yaani unajiona wewe mwanamuziki basi unapuyanga tu kukenua mdomo. Nikiwauliza hapa, sio wa Simba kacheza mpira? Kacheza? Sio wa Simba kacheza mpira? Hakuna. Nikiwauliza hapa, waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, Dokta Rita Paulsen ana nini ile? BSS anauongelea nini?
Muziki Bongo Stars.
Alishawahi kuimba? Ushasikia singo yake? Miaka ya nyuma nyewe mlikuwa watoto sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Profesa Sarungi. Mzee Sarungi yule, Philemon Sarungi.
Philemon Saruni.
Philemon Sarungi yule alikuwa waziri wa michezo wakati yeye dokta. Miaka hiyo. Ndugu zangu, tukianza kupeperushana hapa kwa harakati za kivyama, kwa harakati ya Steve Sio ajui Kiingereza, aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye anapawa serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii ni watolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka na kuja nyumbani,
Kuja kujenga.
kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado Labda nisiwepo duniani hapa. Bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu. Na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo,
Tutamgawanya yeye.
tutamgawana yeye. Mimi nilidhani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi. Wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo. Kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo. Tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii.
Bima za afya.
Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini. Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Nipongeze sana BASATA. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana hatuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie, sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi, tunahitaji bendi hii hii, tunarekebisha, maana ndio tuzo zetu. Tuhitaji kusema kwamba mimi ukiniambia, maana hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea.
Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania. Tanzania
Wanamuziki Tanzania, kazi inaendelea.
iendelee.
Hatoki mtu hapa.
Tunakusikiza msemaji.
Tuzo hizi tulitakiwa sasa hivi tuseme, mbona ndugu zetu wa Zanzibar hawapo? Tuzo hizi ni za muungano. Sisi tuna muungano wa nchi. Tunatakiwa Jamhuri ya Muungano, tunatakiwa tuwainue na Wazanzibari wenzetu, ingawa sana yao inawezekana wenyewe wako umahiri sana kwenye taarabu, lakini tuwainue waingie katika tuzo hizi katika kategori mbalimbali za filamu, muziki wa dansi, tutengeneze muungano. Mimi nilidhani ndio kikao kinaongelea hivyo, kumbe pua pua. Mimi nilidhani wanaongelea miabara hii ambayo watu wanalalamika, mbona hawalipwi, mbona wengine wameachwa. Nyerere, kwanza ningependeza sana wenyewe wale manguli wangeniita kikao. Haya, tutuambie sasa sera zako. Hata mgombea rais anaitwaga, taja sera zako. Msemaji wetu, tuambie sera zako. Wakaniuliza hayo maswali waliokuwa wanayataka. Wameshindwa nani?
Naomba wajibu.
Pua. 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 Wameshindwa, maskini ya Mungu. Wameshindwa. Tukae chini tuulize wenzetu wa bendi mmefeli wapi? Pua. Wameshindwa kuuliza wenzetu wa taarabu mmefeli wapi? Pua. Wenzetu wa injili mmefeli wapi? Leo wanamzungumzia huyu comedian. Comedian hawezi kutuongoza, mchekeshaji. Hata alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kichekeshaji. Huyo kweli kiongozi? Rida huyo. Unataka kila saa unawakemea wananchi wako, nimesema, nimesema. Ukiwa hivyo hata mkeo atazaa mtoto naye kanuna tu hivi. Kila saa wewe unataka ukaripie tu, nimesema, nimesema. Wengine uongozi wetu wa utashi. Mimi napokea kutukanwa. Ukipokea kuwaongoza watu, ukitaka kuwaongoza watu lazima uwe na moyo wa kupokea. Maana uongozi wa dudu unaongoza binadamu. Hujui leo binadamu mwenzako kaamkaje.
Kwa namna moja ama nyingine unapokea. Lazima uwe na busara. Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayepokea. Kiongozi bora anayekubali kudhalilishwa na kutuka. Ndio maana ya sifa ya kiongozi. Lakini vyote hivyo ndugu zangu hawakuviona. Sasa nilikuja hapa kusema nitajiuzuru. Nitajiuzuru kama sasa hivi niko kazini na nilikuwa sijaanza kazi. Nitajiuzuru kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, bodi ya shirikisho watakaa kama walivyoni approach kuniletea barua, tukakaa vikao, nitatoka hadharani kusema hili, ndugu zangu, naachia ngazi. Jana nimepata misukosuko ya marafiki, misukosuko ya familia yangu, watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu, majirani zangu. Nyerere ya nini? Kachie, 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 kachie. Nikamwambia sitoki. Sitoki kwa masaa 48 ya mtu tu kwa utashi wake. Akafanya masaa 48 huko. Tukianza kuchunguza watu hapa, utakuja kujiuliza baadaye alishinda.
Alikuwa sita.
Tukianza kuchunguzana hapa tutauliza alishinda. Tunayaacha. Unajiunga na kundi fulani lenye kazi yao kukosoa kukosoa kila siku. Kuna maisha ya watu jamani. Lakini nimalizie kwa kuambia ndugu zangu waandishi, niwaombe msamaha kwa niaba ya yale yote yaliyotamkwa jana. Niombe msamaha ndugu zangu wa comedian Tanzania, makomedi wote, kwa sababu haya yote ya kutukanwa na kudhalilishwa yasingetokea bila mimi kuingia katika mchakato huu. Niwaombe sana, niwaombe sana makomediani wote Tanzania. Leo hii Marekani ile Schwarzenegger yule governor. Leo tunamzungumzia vita ya Ukraine na Urusi, tunamzungumzia comedian anaongoza nchi. Comedian anaongoza nchi. Anatokea mtu tu kutoka wilaya fulani anadharau comedian. Pua. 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 Lakini pili ni waombe radhi wanamuziki wa dance. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Niwaombe radhi sana wanamuziki wa dance. Jana mmezalilishwa, watu wamejiona wenyewe ndio wenyewe. Na kati nyinyi ndio mmewapokea katika hii industry. Wengine walikuwa wanakuja kuomba kwenye majukwaa yenu japo watoe vocal tu. Leo hii hawa watoto mliowapokea hata adabu, heshima tu ile imekosekana. Nidhamu ya kukaa chini tukayaongea imekosekana. Utashi na weredi umekosekana. Niwaombe radhi sana wanamuziki. Bila mimi haya msingepitia. Niwaombe radhi watu wa rege. Niwaombe radhi watu wa Injili. Mtu anatamka, we unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako we rasta wewe? Umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu. Unamwita kiongozi wako, katibu wako, we rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda muziki wa dansi, wanapenda kwaya,
Bongo Flava.
Bongo Flava na miziki yote. Awaombe radhi Bongo Flava, Ita Zumaradi, Zumaridi, unamwita kiongozi Zumaridi. Jamani, unamwita kiongozi Zumaridi? Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumwita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake, amuombe radhi wanamziki wa taarabu, awaombe radhi wanamziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la mziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la mziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo.
It's true.
Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo, namtaka huyo, vimekwisha.
Sasa hivi ni haki bin haki.
Haki ni haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa.
Hata ofisi sijakabidhiwa.
Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui kwa. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki. Tuko tayari kuunia huu muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke kwa kuunganisha watu. Niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzuru, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia hapa, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzuru nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu. Sitaki kuwa kiburi. Nawashukuru wote walionitukana, nawapenda sana, maana mimi bila kutukanwa, chura bila kupigwa naenda haendi. Unaweza kukimbia tu bila anayekukimbiza, lazima uangalie nyuma, nakimbizwa na nani? Nawashukuru wale wote wanaoniunga mkono. Nawashukuru ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine, tumesimama na nyinyi, marafiki zangu, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, tuungane kujenga nchi. Kama mwanashirikisho una hoja za msingi, nenda kwenye vyama vyako, toa mawazo yako, watayaleta kwenye bodi, watajadili, lakini sio kihunihuni ukasema unaweza kumtoa package. Nimetoa masaa 48, awaombe radhi wanamuziki, wataarabu, muziki wa dansi, reggae, kwaya pamoja, awaombe radhi na comedian wote. Baada ya kusema hayo, asante sana. Sina swali.